Mtazamaji, mkuu wa nchi Rais William Ruto anatazamiwa kuondoka nchini Kenya Jumatano tarehe 26 Julai, siku hiyo hiyo ambayo Azimio la Umoja One Kenya Alliance itakuwa na maandamano yake makubwa kote nchini kuhusu gharama ya juu ya maisha. William Ruto ameweza kufunguka sababu ya safari hiyo yake ya ghafla ya tarehe 26 wiki hii siku ya Jumatano. Subscribe na ulike video hii kabla niweze kukujuza zaidi. Kulingana na habari iliyosambazwa na mtangazaji wa serikali KBC, katibu wa baraza la mawaziri la hazina Profesa Njuguna Ndung'u tayari ametua katika nchi ya kigeni kabla ya ziara ya wakuu wa nchi. Habari zilizotolewa zinaeleza kuwa Njuguna Ndung'u leo amewasili Tanzania kushiriki katika mkutano wa wakuu wa nchi za mtaji wa binadamu wa Afrika, tukio ambalo limepangwa kuwaleta wakuu wa nchi za Afrika wakiwemo mkuu wa Kenya, litakaloweza kufanyika jijini Dar es Salaam Jumatano tarehe 26 hadi Alhamisi Julai tarehe 27 mwaka wa 2023. Nikiweza kurejelea maneno rasmi yaliyoweza kuchapishwa na runinga ya KBC Kenya, nikinukuu ilisema hivi: Treasury CS Professor Njuguna Ndung'u arrives in Tanzania to participate at the Africa Human Capital Heads of State Summit to be held in Dar es Salaam on 26th to 27th July 2023. Hata hivyo, haya yanajiri wakati naibu rais Rigathi Gachagua wa Umoja wa Mataifa akihudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa wa chakula nchini Italia. Rigathi Gachagua pia yuko Rome, pia anatarajiwa kuhutubia Wakenya wanaoishi Italia kabla ya kurejea nyumbani. Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama hauja like video hii na kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification, ili mradi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tutakapoweza kukuandalia.